Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, ku like na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava kwa maana G Nako G Wala Wala ambaye ametambulisha msanii wake mpya ambaye anatambulika kwa jina la Kelvin Cash, ambaye huyu ni msanii mpya ambaye ameanza kujizolea umaarufu kutokana na uwezo wake wa kuweza kuimba, lakini pia uwezo wake mkubwa kabisa kuweza kufanya mziki wa kizazi kipya ambao unafanya poa sana, lakini pia unafanya vizuri kabisa, lakini pia ndio mziki ambao unapendwa sana na kizazi cha siku hizi, lakini pia ndio mziki ambao unapendwa sana na siku hizi, unapendwa sana siku yani siku hizi, yani Gen Z na nini, ni mziki ambao umekuwa ukifanya poa sana, lakini pia umekuwa ukikubalika kinoma noma. Sasa Kelvin Cash amesema kwamba ni fahari kubwa kufanya kazi chini ya G Nako, na akisisitiza kwamba nafasi yake ya kusimamiwa na msanii huyo ni anafurahi sana kufanya kazi naye, lakini pia ni msanii mkubwa na si rahisi kupatikana. Ameeleza kuwa G Nako ni msanii mwenye misingi thabiti inapokuja swala la kazi, jambo ambalo linaimarisha imani yake katika safari yake ya muziki. Lakini pia Kelvin Cash amewataka mashabiki wa muziki nchini kujiandaa kwa kazi nzuri kutoka kwake, na tayari ameshakamilisha nyimbo zaidi ya mbili ambazo zinasubiria kuanza kuachiwa rasmi, kwamba ana mawe ya kutosha na hivi karibuni anaweza kuachia mawe yake ambayo amesharekodi, lakini pia mawe yake ambayo ameshaandaliwa Tanzania, ambao wanapenda muziki mzuri, lakini pia wale wote ambao wanapenda burudani. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuandaa tu masikio yako, lakini pia kuandaa bando lako kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho anakuja nacho Kelvin Cash, mwanamuziki mpya huyu kutoka kwake G Nako G Warawara, ambaye huyu ana manage, lakini pia anamsimamia kijana huyu ambaye ameona kwanza amsupport kijana, lakini pia kijana akisema kwamba kwa maana Kelvin Cash mwenyewe kwamba before ajawa msanii alikuwa anamkubali sana G Nako, kwa maana G Warawara, moja kati ya watu ambao wanatoka katika kundi la Weusi ambalo moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri kabisa inapokuja swala la magoma, japo kwa hivi sasa hivi kuna jambo kama limekuja kuwateteresha hivi, lakini wakija na kichupa na kuja na kichupa ambacho kinafanya poa sana. Moja kati ya ngoma ambayo bado inaendelea kusimama kwenye TV karibuni ya hii hapa, bado inaendelea kusikika, lakini pia bado inaendelea kufanya vizuri sana. Kwa hiyo G Nako G Warawara na kijana wake Kelvin Cash, tusubirie mawe, lakini pia tusubirie kazi tu ni kipi anakuja nacho, lakini pia Kelvin Cash anakuja na jambo gani kwenye huu mziki ambao umechanganyika kweli kweli. Kuna bongo flavor, kuna amapiano, alafu kuna singeli, alafu kuna miziki mingi sana inatupwa hapa kati, alafu kuna kila aina la goma linapigwa, alafu kila mtu anataka kusikiliza kila mziki mzuri. Kwa hiyo jambo la kukana kuendelea kusubiri ni kuhakikisha kwamba tunasubiria mziki mzuri, lakini pia tunasubiria magoma makali yanayoandaliwa, lakini pia wanayokuja nayo wasanii kunako mwaka 2025. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.